Alaikum guys, it's your girl Hindu hapa. As promised, November will be a month I host men in my show. Because November is known as Men's Mental Health Month, No Shave November, but we somehow don't have a lot of episodes of men talking about their mental health or their day-to-day activities. With that being said, I'm honored today to have Mr. Collins Kipkemoi, right? Okay. So, Collins huyu ni yule mwalimu alisema, he's a teacher by profession by the way. Ni yule mwalimu alisema hatutaenda mbali, lakini tuko wapi sisi? Si tuko mbali jamanini. Anyway, relax, lower your high walls and feel at ease. So, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Okay, naitwa Collins Kipkemoi.
Tupe introduction yako.
Vile umesikia, I'm a teacher.
Mhm.
Maths, physics.
Mhm.
Okay, yeah, that's about me.
Okay. What do you do? What do you love to do? Anything?
Okay, I love teaching.
Uh-huh.
I love teaching maths most more than physics.
Eh, wewe sasa ni mwalimu wa maths.
Mm-hmm.
Ehe, so like you love teaching maths more than physics. So where you prefer maths more than physics?
Yeah, I prefer maths more than physics.
Why is that? Like mimi, I never preferred physics and maths.
Because maths has paper 1 and 2, while the other one has 3.
Eh, okay.
Yeah.
Hivyo tu.
Yeah.
Hii akili ya physics na maths mimi sijawahi elewa. Anyway, wacha tuachie hapo. So, karibu to our show and we'll proceed to the first question.
It's okay.
Okay, so what do you love about being a man?
What do I love being a man?
Eh, okay.
So many things. First, a man has not these things like time of the month, like the gender of female.
Uh-huh. Hey.
So
Huyu ameenda straight to biology. Okay.
like the second one, like waking up in the morning, you don't have to shower.
Mm.
You see, lazima.
Eish.
But girls ni lazima makeup, so hizo time zote, so that's why.
So nyi mwainuka tu mwaishi tu. We mwajiweza.
Mm-hmm. Kitu ingine pregnancy
Haupati.
ya sipati, so
So we unapeana tu.
kubebana nayo 9 months ama 7 months, whatever.
Hiyo huwezi.
Yeah, that's why I love being a man.
Okay, makes sense. What do you hate about being a man?
What do I hate being a man?
Mm.
Kila kitu ni wewe kuwa breadwinner sometimes, eh?
We.
Because you are a man, so lazima ujikaze to feed others, unaona?
Hiyo expectation society iko nayo kwako.
Iko high, unaona?
Okay.
Unaweza kuwa hauna, but since wale wanajua, si ni mwanaume, acha tukazanie.
We ni mwanaume. Mm.
So that's why.
Okay. Well, it makes sense. So what's your biggest fear as a man?
Biggest fears man. Okay, tuseme niko depressed, niko na stress.
Mm.
So the fear is niambie mtu mwingine what I'm feeling.
Hey, sasa hauwezi kuambia mtu.
So siri zangu tu heri nizikae nazo because maybe nikiambiana it can help or not, so kuleta ile tension ya kuwa 50-50, wanaweza nisaidia ama watanisaidia, so heri ninyamazie. So the biggest fear ni hiyo, siwezi ambiana.
Okay. Ama uambiane mtu aanze atembee na story yako.
Yeah, gossip, eh?
Okay. Makes sense. Na struggle as a man, your biggest struggle. Ndo hiyo sasa ama kuna ingine?
The biggest struggle. Okay. Is to okay. My struggle. Struggles ni mingi, but mainly ni kufanya wenzangu wakuwe happy about me.
Mm. Mm. What?
Nisaidiane.
We ongea usiongee hapa kama unaogopa ogopa.
So
Nini?
siongee, si ati na Okay, ni hiyo kusaidiana tu, ni work hard, nisaidie wengine wenye wako nyuma yangu and other people, so.
Oh. So wewe ni kama you want to fulfill hizo expectations watu wamekupea.
Yeah, wamenipea.
Okay. Okay, by the way, you are a firstborn if I'm not mistaken.
Yeah.
Yeah, sasa hiyo kuna na hiyo issue ya kuwa firstborn. You have to like step up. Okay.
And to solve my own problem, so that's my struggle.
Well, that is hard. What have you been able to do? What have you not been able to do because of being a man?
Okay, like weeing anywhere.
Like?
Kukojoa kila mahali, kwa ukuta.
Ah, ona huyu.
Kama vile wanaume wengine wanafanya.
You want to do that, lakini you are not able to do it.
Yeah.
Ah. Okay, hiyo so the ones we see on the street hao akili yao wewe unaona haiko sawa.
Sa iko hivyo.
Huyo si normal. Mtu anatoa biashara zake out of the open ana it makes sense.
Sasa sometimes nataka kuijaribu juu hiyo ndio sijaifanya. Ni feel vile watu feel. Kama uko comfortable.
We? Okay, I hear you. I hear you. Who do you talk to when you, ah, sorry, sorry. What have you done so far? Ah, tuko namba ngapi kwani?
Namba 6.
Number 6. Aki mimi nafaa nikule carrots. Three things you disagree about the stereotype for men.
Man being the breadwinner of the family.
Okay.
Man being able to work everything, let's say to get money.
Okay, another maybe unaweza add
Three things.
ama uko na mbili.
Disagree. Lazima tu kukuwe na tatu. Okay, kila mtu kukutegemea basi. Let's say.
Okay, so I've seen your trend from easy questions. You are more of like you want to break hii cycle ya kuwa just because you are a man you have to provide.
Provide everything.
Okay, yeah. Na hii stereotype ya men are trash ama men are dogs, wewe unaichukulia aje?
Men are dogs.
Ama unaikubalia? Ama wewe ni chihuahua in the making?
I disagree.
Hiyo umekataa.
I disagree.
Why?
Because umesema men are dogs na ni sisi tunakulisha, so siwezi elewa hapo basi, so I disagree.
Okay. So wa disagree na hiyo notion men are trash, men okay. So to you men are more than what society thinks of them. Okay. Good to hear. What have you done so far to change society's perception of a man?
Buying books to small children.
Mm. Oh,
Okay, like
okay.
fighting FGM at some point back at home.
Oh. Yo, it's a common thing kwenu. We?
Kitu ya kawaida, so.
Eh, hii nakuita tuongee hii.
So nimefight, nimewafunza au hii kitu ni mbaya. Acha vijana waendelee na hii kitu.
Mm.
Girls wa pull out, wakae wasifanye hivyo FGM.
Oh, nice.
So that's why.
Would you like I host you again about hii your perception of FGM, like having a man say, wajua wasichana watasema mostly on the trauma alipitia. For a man perception yako ni another way.
Yeah.
Unlike yule msichana ye ni ile trauma tu.
Ya trauma ndio hiyo.
The thing atasema ni ile trauma alipitia, whatever imemuaffect. Sasa as a man, are you okay nikuite for another session? We talk about it, inshallah, in the future.
Yeah. It's okay. It's okay.
Aya.
No worries.
Thank you. Unacheka? Aya.
Okay.
Who do you talk to when you are at your lowest?
My in self.
We? Hauna mtu unaongea na yeye.
My inself.
Maisha ikikupiga kisawasawa, imekushughulikia, imekushika koo hapo inaku eh.
I just go sit down, have a meeting with myself, so
Okay.
nafanya tu meeting kivyangu, kindandi yangu na mawazo.
Okay. So it's mostly internal.
Internal.
You rarely talk to people.
I rarely talk.
Na hii si kuwa ati ni introvert.
But
Okay, but
I'm not an introvert.
si introvert wewe.
I guy.
Wewe ni extrovert. Okay, I didn't know this.
So, okay.
Okay.
But si mi huongea na wanafunzi wangu nawafunza, so si ati siongee na watu, but zile mashida, saa ikikuja side ya shida ndio unajiekea.
Okay. Ah. Mm. Okay.
Najiuliza tu maswali kama nazijibu by action or by thinking.
Okay. Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hauna time like imekuumiza sana mpaka umefungukia mtu or hiyo maybe Mungu just
Siwezi, natulia tu. Maybe ikienda some extent nachukua tu some wine, so kama nimetulia, alafu niulize Mungu, kwani hapa nimekosea wapi?
oh. Sasa unamuuliza Mungu na wine.
Lead me.
Cheers God. Okay. Hii ni mpya hii.
Sivyo, unaona. So ni mentality tu inawaza hivyo.
Okay.
But siwezi go on telling someone.
So do you want to change that? Like do you want to have like a safe space mahali unaweza ongea, you get help ama you are okay, we maisha yako iko sawa hivyo?
Help, help. Ikikuja sa unajua help ni different na mashida zangu, so maybe sasa ikiwa sasa external inaonekana niko stressed na wewe unatambua huu jamaa ako stressed, ako depressed, so wacha nimsaidie nimuulize.
Mm,
But kama utakuwa unanisign ati huyu jamaa ako stressed, so si acha niko na mashida zangu, but mi utanipata nakwambia, unaona?
okay. I understand. We?
But ikifika that point that unaona jamaa kuna mahali hayuko sawa, we nisaidie, but si siwezi kuambia nisaidie.
Mm. Hivyo tu. Lakini huwezi kuniambia anyone that is, si mimi tu, anyone.
Siwezi kuambia.
Ni tu tuangalie.
Eh, my parents siwezi.
Ni tu tuangalie like how you've been doing things. Tukiona umeanza kuchange change, tuanze kujiquestion, tuanze kusema huyu ako na kashida mahali.
Unajua hapa. But some si naweza kuambia tu home kuna shida ya na pesa, but siwezi kuambia nini nakosio, but mi nitakuambia, but nita sort out. So nitakupea ile akili that sijui nimsaidie ama nimsaidie ama ataisolve, so.
Oh, okay. We, hiyo inasikitisha. When did you last cry?
Yeah, funeral ya grandma.
Oh, sorry.
Yeah, I was raised by grandma, so that's why.
Oh, when was it?
Since I was 2 years hadi 2020, 20 years, I guess.
Aish. So uko na 3 years haujalia.
Yeah. Niko na four.
What do you four ni four almost.
Almost four.
Hii kulia to you, do you feel like it makes you weak ama what's your perception with kulia?
So weak, so weak.
Eish.
Nilikuwa naingia, nilikuwa nalia na mauchungu because I was the last person grandma mwenye alimuongelesha usi.
Eh.
So kuongelesha watoto wake wote, my mom, my uncle, so ni mi peke yangu.
Oh.
So vile aliniambia nitapona, so I was like, kwani akasema hivyo lakini analala kwa kitanda.
Oh.
So akili tu nilijipata kama nalia. And the next day ni hivyo.
Oh. Ukaambiwa ameenda.
Na nilisense tu hata siko hapo, nilisense tu hadi nikamwambia acha tu niende home, nitakuja kesho. Na from hiyo kesho sikuwahi muona.
Imagine.
Mm.
I also lost my grandfather in 2020.
Mhm. Mhm.
But mi huwa nalianga. Mi si wewe.
Mhm.
Mi nalianga hata okay, maybe this week sijalia. But the problem with me is that I schedule my cryings.
Mhm.
Except ikiwa nimefiliwa.
Mhm.
Except ikiwa ni hiyo ni mtu amekufa then, but ikiwa ni kulia because of funeral, I think it was last year when my dad died.
Mhm.
In October. It's almost a year sahi. But kulia huwa kimpango naliaga.
Although huwa na schedules my crying now, I want to tell you something. Wajua hii ni therapy kimpango. Kulia doesn't mean you are weak. Waambiwa the weak people don't cry. Wewe ukiwa weak huwa haulii. Lakini ukiona mtu analia like small inconvenience in their life analianga, it's we need to break down for us to rebuild. Sasa ikiwa wewe hau break down ama yani haulii, hauitoi kwa roho, you wouldn't have space for new love, new experiences, cause iko filled with okay, with whatever. Usianze kunililia hapa, sina tissue.
Ah, ah, unajua sasa wewe umesema kiwewe, unajua you are a lady, but sisi kikalenjin huko home kucry kama you are a man it makes sense.
Oh,
Ni kaa taboo, so unaliaje mwanaume? Mwanaume unaanza kuliaje?
ona huyu.
Yeah, so nile nililia machozi vile ilitoka juu kulikuwa na maants nini hapo, so nikatoka wasirealize this man is crying.
Oh, so it's more of the okay.
Na once waliona huyu jamaa amelia, wakajua there is something wrong.
Oh,
So hata vile alipass walijua, walikuwa shajua there is something wrong.
oh, we ulilia before akufe.
Yeah, before akufe.
Okay.
Ai, kukufa ni neno mbaya, so acha tuseme before afariki.
Okay, before afariki. Okay, before she died.
Akiwa OC, akiwa bado ana breathe, so So unaona, so ile hali ananipigia story iko hivi na hivi, but ndapona tu, story tu mingi, so I can't say.
Okay. Sorry, sorry. Okay.
So nikaanza kulia. So kina auntie yangu akaona, "Guy, this boy is crying, rada."
Nini mbaya?
So hiyo, but wakajua vile saa nimelia na kutoka, sikurudi tena ndani, nilienda kama naenda kaa naendaga, wakajua hapa kuna shida.
Something is okay.
The following day, okay, acha tu tuachane hapo.
Okay, tuachane hapo eh.
Okay.
So I understand it's more of culture ndo hautaki kulia.
A man is a man, a man is courageous, brave, so ile kulia.
Hiyo ni one of the most stupid African cultures tuko nazo.
Yeah.
Ama mwanamume is not allowed to feel feelings.
Hiyo sasa.
Wajua it's very wrong. Kama huku kwetu utaona mara nyingi in an African society, a father's love haezi hug watoto wake. Like kushow ile compassion towards watoto wake haezi fanya because yeye sasa ni mwanaume, ama because like because ye ni baba haezi ambia mtoto wake "I love you", haezi ambia mtoto wake "I am proud of you." Hizi small small things ambao zabadilisha perception. Anyway, you need to change that. Ukiwa utakuwa father, it's one thing you need to raise your kids. Hawa wanaume usiwaekee hiyo burden aki, ama utaendeleza culture. We ni wa kuendeleza culture.
Ah, ah. Siwezi, so unajua technology isha change, tuko dunia ingine, generation ingine, so
Eh, enyewe. Okay, thank you for your bit, by the way. Do you get anxious? Eh, hiyo kicheko, hebu irudie.
We we Eh, God. Sometimes, no, si kila mara.
Oh, na how do you like handle?
Sometimes. Ku breathe in and out.
Okay, hiyo tu.
Nikiwa anxious huwa na sweat, naona tu nimetiririka hivi.
Eh, sahii hauko anxious, hii ni majasho tu ya kutembea.
Ah, sahi. Ah, sahi niko sawa, hii ni jasho tu. Acha nikunywe maji baridi.
Oi. 'Cause nimeona majasho inatoka, I'm like huyu ako sawa kweli.
Mm-mm.
Okay.
I'm okay.
So ni hiyo ya like huwa una breathe in, ukibreathe out, unajiita mkutano.
Hivyo.
Eh,
Mkutano tu kangu.
hiyo mikutano tualike na sisi.
Kuna maswali unajiuliza why, kwa nini, where, kwa nini imefanyika, nitafanya nini to solve it.
Mm, mbona? Okay. Yeah, Makes sense. It makes sense by the way.
Which struggles nitafanya to achieve hiyo chenye nataka.
Mbona nimefika hapa, najitoa hapa vipi?
Mbona nimefanya hivyo na hivyo.
Yeah, that's nice. Yo, it's nice anyway. Hey, do you have self-care routines?
Yeah.
Gani? Leo wacha nisikie. Gani hizo?
Ni mingi.
Mhm.
Kupika ugali asubuhi.
Hiyo?
Yeah, si ndio self care. Si ndio self care.
Na naona kucha zako ziko sawa, una take care kucha ama
Kwa nini? Hiyo ni ya wanawake. Maana akiwa hiyo kujibamba hivyo, kujirembesha, hiyo si manly.
eh.
Hiyo ni ushoga sasa umeleta.
Ele jebete kyokyo.
So hivyo mtu unaamuka unavaa.
Okay.
Natengeneza ugali yangu nakula. So hiyo ni daily. Every 4:30 lazima nikule ugali.
Ukule si. We, hiyo tumbo jamani, we utaweza kula chapati kweli?
Juu najua penye nafanya kazi ni seasonal.
Oh.
Hiyo lunch inaweza nipata kama nime extend class.
Oh.
Obvious huwezi ekewa.
Oh, okay.
So huwa
Umeshajieka uko sawa.
nimejieka tu hivyo.
So
Iwe ama isikuwe, I'm okay.
wewe self care routine yako ni kukula.
Kukula. Kukula kabisa.
Haya wapishi, wapishi, mkitaka mume ndo huyu sasa.
Kukula tu.
Ah, ah. Now do you like any kind of sports? Gani?
Hockey. Mi ni player wa hockey.
Hockey. Wow.
Nimecheza. Nimecheza hizi miaka zote. Sahi tu hii this year nimeenda break kidogo.
Eish.
Because kazi imenikazia kidogo.
Ah. Eish. Unachezanga wapi hockey?
Ati Park Road.
Oh, iko.
Niko.
Okay, I didn't know. I didn't know. That's nice.
Ilikuwa Kisumu Youngsters.
Eish.
Nimecheza KPLC, nimecheza Premier League.
Oh, mashallah.
Sasa vile nilipewa job huku Nairobi, nikacheza Park Road kidogo. Ndio nikajitoa sasa.
Kisha uka.
So mi ni coach sahi.
Oh.
Lakini ya watoto hizo high school, si ati watu wakubwa. Juu sijasomea, unajua hii ya watu wakubwa lazima ukuwe na some documents.
Oh, umesomea. Yeah, true, true. Lakini at least it's something you like. Any other sport?
Hakuna, hiyo tu.
Hiyo tu.
And sport ya kukula pia naweza fanya.
Si ya kupika, ya kukula.
Kukula.
Okay.
But ugali.
Just ugali.
Ugali.
Hizi nyingine hauwezangi.
Ugali.
Mchele waona ni kama inakuwastia time.
Mimi niliamka tu kama naona ugali maziwa.
Eh, Wakalenjin na maziwa.
Ugali maziwa. Ugali damu, ugali maziwa.
Damu, yuyu.
Si ndio? Kwani
Ah.
si damu. Damu na ugali.
We, inaliwa hivyo jamani.
Hivyo tu. Unaweza kunywa tu ikiwa hivyo.
Ah.
Acha unajua damu ya ng'ombe ukiacha more than 1 hour huwa zinashikana, inakaa liver.
Ah. So inaliwa hiyo.
So ni kaa tu nyama.
We? So jua Kiislamu hairuhusiwi kukula damu.
Haina shida. Ni nyinyi. Sisi ni sisi.
Sisi yeah, anyway, lakum dinukum waliya din. It says you have your ways, we have our ways. Kabisa. Haina haja ya kulazimishana. Okay, so what are your views on feminism and misogyny?
Feminism.
Mm.
Wapewe tu equality ya social, economic na political freedom.
Mm.
So juu pia nao ni wanadamu, si ati lazima waonewe.
Okay. Okay, so you agree with the older version of feminism that women need equality more than hii tuko sawa.
What can one can do? Equality. Tuko sawa.
You believe tuko sawa wanaume na wanawake?
Tuko sawa ni ile tu physical ni different, but mentality kila kitu.
No, hatuko sawa.
Nimeona wanawake wanafanya mjengo kama mwanaume tu, so hauko sawa aje.
No, like ona sahi tumeongea na wewe. You are mostly in kuweka kwa roho. Like we are not wired that way as women.
Huu unasema, huu umeenda sasa that Hiyo kisirisiri za kila msee. Pia kuna msichana tu anafanya kaa mimi.
Ah, you think?
Eh. Eh.
Mi naona haiko.
Wako.
Wasichana sisi perere ni nyingi.
Wako, wako, wako.
So you want women to have equal rights na okay.
Mhm.
Na misogyny na wanaume hawa ambao wanasema wanawake should stay in the kitchen, tusisome, sisi twafaa tuangalie tu bwana, tumpikie, tuish, tuwe submissive to the hey.
Yeah. Hapana.
Kwa nini enzi za Yesu hizi jamani?
Na tuseme mi by bad luck mi nikufe na umeacha watoto wadogo na huo bibi hajasoma hana kazi, so na watoto wangu tu wataenda in streets.
Mm. Watateseka, yeah, true.
But kama ni ile kama wote tumesoma ni tulikuwa tuna earn, mimi nikiondoka kidogo at least hatakuwa na ile mzigo kubwa because pia na earn.
Mm. So is there anything you want to know about women?
Nothing.
Eish. Wewe uko sawa tu.
Mi niko
Umetukubali tu sisi vile tuko.
vile tu wako ni sawa. Shida zangu ni zangu.
Mm. Hutaki kutujua as women.
Kwani mi niko tu sawa.
Eh, hiyo umejua imetosha.
Imenitosha, saa niseme imenitosha.
Hutaki ku earn more knowledge.
About women.
Hiyo imekutosha.
Juu si priority yangu, so.
Eish. Eish, jamani, we hivyo ndo tumetupwa.
Si ati hivo, yani naweza semaje, sina ile
Si kwa sasa it's not your thing. You are more focused on your life sai.
itabidi because I have my own problems to solve.
Itabidi. Enyewe. Enyewe ni hivyo. Sasa do you have questions for me, for my podcast, anything?
I have no question.
Eh, hizi mbili questions mbili no one nimeinterview ameuliza. What's up? Hamutaki kuuliza? Muko sawa? Okay.
I'm okay.
Okay, it was nice having you in our show, Mr. Collins, mwalimu wa maths na physics. Thank you to my audience, thank you for listening till the end of the show from your lovely podcast. It's your girl Hindu. Ah, ngoja ngoja before ni sign out. Where are we getting you? Are you on Instagram, TikTok, anywhere on social media? Where are we going to get you?
Okay, WhatsApp and SMS only.
Only. Hey, huyu ni wa analog.
Haina shida, nilizitoa.
Huyu ukimtaka mpaka unifate mwenyewe nikulekeze unaenda wapi. Eh?
Nilizitoa.
At least. Kisha skuli sahii unasomesha wapi?
Starehe Boys.
Oh, Starehe Boys. By the way, is it a national school ama?
Yeah, national.
It is. Oh, nice. Haya, mwalimu ashawaambia mahali pa kumpata. It was nice having you in our show. Thank you for to my audience. Thank you for listening till the end of the show from your lovely podcast. It's your girl Hindu and other stories from your phantasmaglorious host Hindu Hussein. Stay tuned for more marvelous stories. Salut!